Omba Mungu nilikoitwa nipewe taarifa nzuri. Nakumbuka kuna siku uliniambia maneno kama hayo. Sasa na mimi nakwambia hivi, omba Mungu nyumbani kwangu ndoa yangu iwe na amani, la sivyo.
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi.
Wewe Bibi Chaka yuko wapi? Maana tangia jana kuonekana kabisa kilingeni, na alipaswa kuwako kilingeni kwa ajili ya kuendelea na tiba, lakini cha ajabu hakuonekana kabisa. Yuko wapi? Bichaka, kutenda kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa. Unajiona ni mzima, si ndio? Kaa ukijua majini yangu hajawahi kukosea hata siku moja. Kuna mistake umefanya na atakayokuja ni mazito kuliko haya. Kama mlango wako haujawahi kutoka jeneza, basi jeneza lako litakuwa ni la kwanza.
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi.
Kamote.
Eh.
Huyo nani?
Huyo hapa mchumba huyo.
Mchumba?
Eh.
Ina maana mjomba jana hujalala ndani?
Anko, huyu kijana hafai kabisa. Amenilaza nje, anadai kwamba jana umemwachia chumba hiki.
Kamote, nini unakitafuta katika maisha yangu? Jana nilikwambia uingize mwanamke au kwamba sirudi nyumbani? Eh?
Tyson baba. Unajua jana ulivyoniambia nilinde ghetto, kwa niliona kabisa hapa litakuwa pweke. Kwa nikaona kwa kuwa nilikuwa na mchenyego wangu wa miaka 2, nikasema hii ndio nafasi pekee naweza kuitumia. Nikamleta shangazi wangu nije mtoe mchenyego. Kwa hiyo hapa nipo huru kabisa. Nisamee tu kwa hilo kamanda yangu.
Kamote, umefikia pabaya. Umefikia sasa unanivunjia adabu. Mamlaka kuchukua mwanamke na kumuingiza ndani ya chumba changu, katika godoro langu, nani amekupa? Na unafahamu fika kabisa mimi maisha ya wanawake huwa sifuatilii kabisa wala sifagilii. We binti.
Yeah.
Njoo hapa. Njoo!
Sikiliza. Nenda, tunamjua muli zake akishamwaga lake. Sija kutwanga makofi hapa.
Unaitwa nani?
Zuena.
Yaani mpuzi ana bahati sana. Yaani mtoto mzuri mweupe, Unakubali kutembea na mambola mbwala kama hao? Wewe hauna kosa. Mwenye kosa ni yule mbwa ambaye amekuleta katika geto langu bila kukuambia kwamba ili geto la nani. Sasa usichokijua, mimi naitwa Doko aka Kipalaingwe au Ngumbe la Nyani. Kuna baadhi ya watu wananiita Makuma zani. Sasa kutokana umeingia katika chumba changu, umelala katika godoro langu na umechafua shuka yangu, nitakupa adhabu moja ndogo sana. Ni busu.
Ah, kamanda.
We! Pumbavu mkubwa wewe. Yaani ushizingua alafu unataka kutia neno. Nitakuzingua kamote.
Ah, Mabuba, mpe tu moja alizike.
Basi. Bahati yako kuna mama yangu hapa. Chukua ng'ombe wako ondoka naye. Mama! Mama!
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi. Mm. Mm.
Mke wangu. Mke wangu.
Kumbe kumekucha eh? Tayari asubuhi. Mume wangu umerudi?
Ndiyo, nimerudi mke wangu. Usitake kuniambia kwamba umelala hapa nje.
Yeah, nililala hapa nje sababu jana nilikusubiri sana. Isitoshe nilipiga simu yako ukawa hupatikani. Sijui kimekuta nini mume wangu.
Ina maana ile ndoto niliyoiota ni ya kweli eh?
Wewe umefuata nini hapa?
Sonia, unajua nimekutafuta sana mpenzi wangu, lakini kwa bahati nzuri nikakutana na mtu akanielekeza hapa kwa Mfinanga. Alafu pia nashukuru nimekukuta. Najua siku ile nilikuchoma kwa maneno makali, lakini leo nimekufuata. Rudi nyumbani mpenzi wangu, nimekupangia nyumba nyingine, rudi ukaenjoy.
Pole sana. Waswahili wanasema ukiona cha nini mwenzio anawaza atakipata lini. Ulinitupa mwenzio akaniokota. Alafu mi kawaida yangu moyo wangu una nafasi ya mtu mmoja tu, na ndio maana hata hapo awali nilivyokuwa na wewe nikawa mgumu sana kumkubali Mfinanga. Nasikitika sana, haupo tena katika moyo wangu. Alafu usichokijua, mimi na Mfinanga sasa hivi ni mke na mume. Nampenda sana mume wangu, hivyo ningeomba tu uende, huna nafasi tena katika moyo wangu.
Leo mimi sio mwongeaji, utaongea na mke wangu.
Hivi unafikiria ni rasmi kumwacha Sonia? Kaza. Sonia, wewe ndo utakayechagua au utakayeamua kati yangu mimi na wewe boya, nani ambaye anakukizia haja zako. Nazungumzia pesa na mapenzi.
Fikiria, utanitafuta.
Unaniweka macho wazi nikikesha kuwaza, yani bure najipa kazi vinavyojimaliza. Wanavuta taswira kipi nilichokukwaza, jibu nakosa, naona kabisa uliamua kuniumiza. Sunaisineza nikawa bubu, maana songei kigugumizi.
Unajua urembo wako, muonekano wako na moyo wako ni vitu viwili tofauti. Unajua nilikuamini sana. Niliamini kwamba utanipa dawa na vidonda vyangu vitakauka. Imekuwa tofauti. Binadamu bwana. Siku hizi ndo naamini kwamba binadamu hata uwe na roho nzuri kiasi gani, lakini binadamu wenzako wanaweza kukufanya uonekane una roho mbaya. Roho ya chuma, roho yenye kutu, roho ya kishenzi. Kumbe wewe dada unashirikiana na yule mpumbavu, si ndio? Hii vita huiwezi mama. Hii ni vita ya Wakurya, vita ya mabandit. Sasa nakupa honyo, ukirudia tena ule mchezo uliofanya utapotea.
Najua jinsi gani unavyojisikia. Yaani hata ningekuwa mimi ningejisikia kama unavyojisikia wewe. Na lazima unifikirie vibaya. Lakini usilolijua, mimi mwenyewe nina kisasi kizito sana ndani yangu. Naomba kama utaniamini, unipe muda angalau kidogo tu nikueleze jambo.
Muda?
Mm.
Yeah. Mulizani mmeshamaliza matatizo, si ndio? Lakini badala yake mmezidisha matatizo. Tena sasa hivi mmezidisha matatizo makubwa sana. Yajayo yanafurahisha. Kitu ambacho hamjui. Bichaka, ni vyema mkaandaa jeneza na sanda na sehemu ambapo utakapoenda kuzikiwa, maana siku zako za kuishi zinahesabika. Wewe ni wakufa tu Bichaka. Wewe ni wakufa. Mama yangu hawezi kufa! Mama yangu hawezi kufa! Mama yangu hawezi kufa! Mama yangu hawezi kufa! Jinga! Maruni! Hii sio mizimu ya mchezo mchezo. Nitakufanya kitu mbaya. Ndio, mama yako atakufa. Tena atakufa kitu kibaya. Jinga! Fuck off! Fuck off, yeah! Jinga! Mbwake! Zigina! Maruni!
Mtazamaji wa Pafenga TV, karibu katika habari za michezo na burudani.
Ikumbukwe ya kwamba ni takribani miezi miwili toka bondia almaarufu kwa jina la Tyson aka Doko aka Kipalaingwe kufungiwa. Na good news ni kwamba bondia huyu kafunguliwa na shirikisho la ngumi. Na taarifa hizi zimethibitishwa na meneja wake ya kwamba kutakuwepo na pambano kati ya Karim Mandonga dhidi ya Doko. Nasi tumethibitisha kupitia ukurasa wa Instagram wa Karim Mandonga kwamba kutakuwepo na pambano dhidi ya Doko.
Karim Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Yaani hapa umeakanyaga kwa Mandonga mtu kazi. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Wewe ni bondia mkongwe na umerukaruka, lakini kurukaruka kwako sawa na kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Kipigo kinakuhusu tu. Kaa ukijua ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu.
Na kwa upande wa habari za soka, klabu ya soka ya nchini Tanzania Simba Sport Club yatoa ubingwa wa NBC 2023 2024. Na klabu ya Yanga wametoa dukuduku lao katika hii, kwani imekatwa zaidi ya pointi 15. Hivyo
Unamwona huyo? Huyu ndo mwanaume wa maisha yangu. Huyu ndo mwanaume wa ndoto zangu. Na huyu ndo mwanaume ambaye nilijua nitafika naye mbali sana kwenye maisha, kwa sababu tulikuwa na malengo mengi sana, na niliamini kwamba yeye ndo baba mtoto wangu pia. Lakini hivi unavyomuona ndivyo alivyo, na hajazaliwa hivi. Hii ni kwa sababu tu ya mtu mmoja ambaye ni mjinga, ni mpumbavu, aliyesababisha maisha ya mpenzi wangu yaishie hapa alipoishia, na sio mwingine, ni Doko Mfinanga. Na nilifanya vile sio kwa kukomesha wewe. Nimerudi kwa Doko kwa ajili ya kisasi changu. Ni kweli alikuwa mpenzi wangu, sikatai, lakini nilikuwa simpendi kama ninavyompenda mwanaume wangu. Hivi unapomwona mwanaume wangu, hapa ndo maisha yake yalipoishia. Amekuwa mtu wa kila kitu hapo hapo, hawezi kufanya kitu chochote. Mimi ndo tegemeo lake kubwa, na kati mimi ndo nilikuwa namtegemea yeye. Unavyomwona hawezi hata kugeuka. Mimi ndo mtu ambaye namgeuza, mimi ndo mtu ambaye namlisha, mimi ndo mtu ambaye namsafisha. Kwa chochote kile kitakachotokea, mimi ndo tegemeo lake. Lakini yote kwa sababu ya Doko. Naumia, naumia sana, na ndio maana nimerudi kwenye mapenzi yake kwa ajili ya kisasi changu. Kwa usinifikirie vibaya, niamini yale ninayosema. Nampenda sana mpenzi wangu, ila mimi ni mwanamke, lakini nitakuwa na moyo wa kiume. Nitahakikisha Doko ni lazima nimtoe duniani, labda sio mimi.
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi. Mm. Mm.
Nang'ang'ana ng'ang'ana, kutwa wishi kunifatilia, umenasa kwa kijana, usiku simu unajililia, kwako naona mapenzi, kwangu razi unaniachia, na kuheshimu kama mama mzazi, unanichulia tena ngozi imesinyaa, maji ya jioni, jua limezama, nitoke nawe mtu mzima, hivi mbele za Mungu nini nitasema? Mama, mama, unamzaa baba ukiwa umesimama, utaniparana mambo ya kubemendwa, shindo kusimama. Kikongwe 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 kikongwe, umri wa bibi kikongwe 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 kikongwe,